Urithi TV, thamani ya utamaduni.
Karibu Urithi TV, thamani ya utamaduni wetu. Kwa jina naitwa Mwenda, karibu tuongee na tuelezane mawili matatu. Je, unajua kuna mtu alifariki huko Arusha na akafufuka? Mimi sijui. Je, wewe unajua ilikuwaje na ilitokeaje? Tuko na Mfalme Fadhili, Dr. Fadhili ukipenda unaweza kumuita. Yuko katika kutuelezea sisi na kutufafanulia ilikuwaje na itakuwaje, ama mtu akifa na akifufuka nini kinatokea au sababu ni nini? Yaani maswali mengi tulionayo anaenda kuyajibu Mfalme Fadhili na Dr. Fadhili.
Urithi TV, thamani ya utamaduni.
Wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika, na zaidi ya hapo ni mteule katika Taasisi ya Wafikiriaji Duniani kama makamu mwenyekiti Taasisi ya Wafikiriaji Duniani. Na moja kati ya jambo kubwa ni juu ya habari ya kufufuka kwa watu. Mimi nitumie lugha hiyo, kufufuka kwa watu, kwa sababu kuna wakati watu wanakufa kwa namna ya kufariki miili yao na baadaye wanaonekana tena mtaani, wengine pia hata wakirudi nyumbani wakiwa wanazungumza baadhi ya maneno na ndugu kabisa wanajiridhisha na kuthibitisha pasipo shaka huyu ni ndugu yetu. Lakini je, hilo jambo limekaaje na huwa ikoje? Sasa kwa kifupi tu, mpenzi mtazamaji, ni kueleweshe tu wazi kwamba mambo hayo yapo na si kwamba yameanza leo au katika ulimwengu huu, lakini pengine mnaweza mkayaona kwa leo na katika kipindi hiki kwa sababu ya utandawazi na jinsi na namna ambavyo maisha yenyewe yalivyo, kwa namna ya vyombo vya habari, mfumo wa mtandao umekuwa katika kiwango kikubwa, lakini hilo jambo si geni na hayo mambo yamekuwepo hata toka kipindi cha nyuma, na ninaweza tu nikawaelewesha wazi kwamba mambo hayo ni mambo ambayo yapo katika jamii zetu, lakini tu wengine hata wanashindwa kutoa taarifa, lakini wengine kutokana na utandawazi hata wasipotoa wao, basi wale wachache waliosikia fununu hizo huwa wanaendelea kutoa taarifa na zinatufikia. Sasa kwa sababu kama hiyo, itoshe tu kuwaeleza wazi kwamba ni jambo la kawaida. Mimi kama kiongozi wa kimila ambaye pia nasimama na hatua ya uganga, nafahamu hili jambo ni jambo la kawaida. Kwa nini ni la kawaida? Nilifafanua wakati tulipopata maswali kutoka kwa waandishi mbalimbali kutoka katika vyombo vya habari juu ya habari ya ni kwa nini inaweza ikatokea wanasiasa wakawa wanahitaji mafanikio kupitia viungo vya watu, mathalani watoto wachanga, mathalani viungo vya albino, au unaambiwa vitu vinavyohusiana na kafara ya kumuua mama yako, au unafuata kafara zinazohusiana na kumuua baba yako, au mtoto mpendaye katika familia. Lakini hayo yote nikawaeleza wazi kwamba yote haya ni upotofu tu. Sisi kama viongozi wa kimila, mimi kama kiongozi wa kimila ni mmoja kati ya watu ambao napiga vita mambo yanayohusiana na jambo hilo, kwa sababu nina upana mkubwa sana katika utambuzi wa jambo hilo. Upana mkubwa sana katika utambuzi wa jambo hilo. Hayo mambo si kwamba hayapo, yapo kabisa na yanatenda. Naomba nirudie, mambo hayo yapo na yanatenda. Lakini wewe ambaye utakubali kupata mafanikio kwa kutumia kiungo cha mtu, awe ni mtoto mchanga unayemfahamu au mtoto mchanga usiyemfahamu, awe ni mtoto albino unayemfahamu au mtoto albino usiyemfahamu, au albino unayemfahamu au usiyemfahamu, au pengine mzazi wako ama wa kike au mzazi wako wa kiume, ikiwa utapata mafanikio yanayopitia mlengo huo, hakika yatakuja kukuletea madhara na matatizo makubwa sana kwako pamoja na uzao wako. Kwa nini nazungumza hivyo? Ninazungumza hivyo kwa sababu mimi ni mmoja kati ya viongozi wakuu wa kimila ambao tumekuwa na utaratibu tofauti katika hatua za nguvu, na ndio maana unakuta tuna uwezo wa kuzungumza na viumbe mbalimbali. Ninapozungumza viumbe mbalimbali, nazungumzia viumbe watu, viumbe nyoka, viumbe majini, viumbe malaika. Ni moja kati ya viumbe ambavyo kuna utaratibu na unaweza hata wewe ukihitaji kuzungumza navyo tunakuunganisha navyo. Na ndio maana hata wengine wanaofikia pia hatua hizo za kafara hizo huwa lazima wafike kwetu. Wakishafika kwetu wanapewa maelekezo. Na ndiyo maana mara nyingi tumekuwa tukiwaelewesha watu kwamba dunia haiko tunavyofikiria. Unaweza kufikiria dunia iko hivi, kumbe ina utofauti sana kuliko vile ambavyo wewe unawaza. Na hayo yote yanajitokeza kwa sababu ya taarifa, na ndiyo maana tunatamani watu mpate taarifa. Hii ni taarifa na usidharau taarifa.
Katika uganga, waganga tumegawanyika katika makundi manne. Kuna waganga wadogo na waganga wakubwa. Kuna waganga wachawi na waganga wa elimu na waganga wa kitabu, yani wale wanaosomea kwa namna ya dini, hasa waliotoka kwenye dini ya Uislamu na vitu vya namna hiyo. Hao waganga wote wanne tunafanya kazi tofauti, lakini wakati mwingine zinakuwa ni kazi zinazokaribiana, yani kufanana, zinazokaribia kufanana. Sasa katika masuala ya waganga kuna hawa waganga wakubwa na waganga wadogo. Haijalishi ni waganga wa kurithi, haijalishi ni waganga wa kitabu, haijalishi ni waganga wa mizimu kawaida au waganga tu wa namna ya hatua za kutumia viumbe majini na vitu vya namna hiyo. Wapo waganga wakubwa na waganga wadogo, kama mimi ambavyo ni mganga mkubwa. Nini maana ya mganga mkubwa? Nini maana ya mganga mdogo? Mganga mkubwa ni yule ambaye ana taratibu za kuwasiliana na viumbe moja kwa moja. Mganga mdogo ni yule anayefuata taratibu za kuwasiliana na viumbe kupitia mganga wake mkubwa. Na ndio maana unakuta kwamba sisi tuna watoto wetu wa dawa. Tunaposema mtoto wa dawa inamaanisha vitu viwili: ni mwanangu niliyemtibu, yani mtoto wa dawa kwa kumtibu, au mtoto wangu wa dawa kwa namna ya kumwagua na kumsaidia afanikiwe katika yale yaliyo shida zake, ama mganga wa dawa yule ambaye nimemfundisha mimi ili na yeye akawe mganga, kwa sababu pia ni moja ya hatua ambazo huwa tunazifanya. Haijalishi kwamba kila anayefundisha mganga anakuwa ni mganga mkubwa. Hapana. Uganga kufikia level ya uganga mkubwa huwa inatofautiana kidogo, si tu pengine kwa sababu una uwezo wa kumfundisha mganga na akasaidia watu wakafanikiwa, basi wewe umeingia kwenye sifa ya mganga mkubwa. Ina tofauti kidogo, na ndiyo maana naeleza mimi kama mganga mkubwa utaratibu uko hivyo kwamba mganga mkubwa ni yule ambaye anawahudumia waganga wengine wadogo. Kuna baadhi ya vitu hawana, wananitafuta mimi niwawezeshe wavipate. Kuna wagonjwa wanakutana nao wanakuwa na dalili ambazo hawajawahi kuziona toka wameishi. Sasa unakuta hana wa kumuuliza, anamuuliza mganga wake mkubwa au mganga aliyemfundisha au mganga aliyemfundisha mganga wake aliyemfundisha. Mganga mdogo ni yule ambaye naye anafanya kazi zake vizuri tu kama mganga kamili, lakini akiwa na utegemezi mkubwa kutoka kwa waganga wakubwa. Sasa endapo kama utajifungamanisha kwa mganga mkubwa ambaye yuko na mambo yaliyo kinyume na mema ya kuishi, ndipo hapo unaweza ukajikuta unapata tatizo ama changamoto ambalo baadaye linaweza likakupelekea kujikuta unaingia kwenye mifumo ya namna hiyo. Na ndiyo maana leo natoa kipindi hiki ni kuelewesheni ndugu zangu. Najua waganga mnanisikia, wagonjwa mnanisikia, wahitaji huduma kwa waganga mnanisikia, kwa sababu si pekee wale wanaoingia kwenye mambo ya kafara ni waganga peke yao, ni watu binafsi kutokana na mahitaji yao na ya kwao, ndio huwa wanatamani kwenda kwa waganga na wanakwambia tuko tayari kwa lolote. Toweni hilo neno la niko tayari kwa lolote, nipate mali, nipate fedha. Baadaye madhara yake yanaweza yakawa makubwa kuliko hata hizo mali ulizopata, kuliko hata hizo fedha ambazo umezipata. Sasa unaenda kwa mganga, anakuitia kama ni viumbe. Mfano kama mimi nimekuelewesha wazi kwamba ninao uwezo wa kuzungumza na viumbe majini, viumbe malaika, viumbe aliens, dragons, nyoka, simba, paka. Na ndiyo maana huwa sisi wakati mwingine tunatuma viumbe kwamba nenda sehemu fulani kanichukulie taarifa, na taarifa inafika na kutaarifu taarifa zako ambazo wewe hukuwahi kuniambia, lakini nakujulisha. Sasa inapofikia kwenye hiyo hatua, ndipo pale sasa unaenda kwa mganga, anakuitia wale viumbe. Sasa wale viumbe katika ujaji wao inatokana mganga wako anayekuitia hao viumbe amejifungamanisha na viumbe wa aina gani, na je, uko tayari kiumbe atakachosema uko tayari kukitii au hauko tayari kukitii? Na ndiyo maana wengi wanaambiwa masharti utayaweza. Unapoambiwa masharti utayaweza, masharti yako katika aina nyingi sana. Na ndiyo hapo unaweza kukuta unaambiwa tunamhitaji mama yako mzazi, je, uko tayari? Au unaambiwa tunahitaji mtoto wako wa kumzaa, umpendaye wa kwanza au umpendaye, uko tayari? Tunahitaji baba yako mzazi, tunahitaji kafara ya kiungo cha albino, tunahitaji kafara ya mtoto aliyefia tumboni. Sasa ukifuatilia hayo yote, mwisho wa siku unakuja kugundua, aha, kwenye maisha yanayoambatana na utafutaji, muwe makini sana na masuala ya waganga. Si waganga wote ni waaminifu, hilo mlifahamu. Sasa unakuta unaingia sehemu, anakuitia wale viumbe, na wale viumbe wanakuja wanakuambia, bana, sisi tumeitwa kwa ajili yako, tunahitaji 1 2 3, na wanakuambia hizo hatua. Na kwa kuwa maskini ya Mungu haukupata elimu kama hii ninayokuambia, unakubali kwa sababu ya hofu au kwa sababu ya woga, unajikuta kweli ukitoka kwa mganga nyumbani unakuta turubai.
Hayo mambo yametokea watu wengi tu, na kuyaondoa hayo ni kuwaelewesha hili jambo. Sasa tufanyeje? Ikiwa unahitaji kufanikiwa, tafuta waganga sahihi, tafuta waganga ambao hawatakuingiza kwenye mifumo hiyo. Lakini pia kumbuka, wale aliokuitia ni viumbe kama ulivyo wewe kiumbe. Tunapozungumzia majini, majini ni viumbe kama tulivyo viumbe sisi, lakini utofauti wetu sisi na majini, majini wana elimu kubwa kuliko ya kwetu sisi, hususan katika mambo ya taaluma kwa namna ya nguvu. Na ndiyo maana hata malaika wana uelewa mkubwa kuliko sisi, na hata uwenyeji mkubwa katika hii dunia kuliko sisi, pamoja na kwamba hatuishi katika sayari moja, hatuishi katika dunia moja. Na ndiyo maana hata wengine huhisi malaika wanaishi kwa Mungu na majini wanaishi kwa shetani, hali ya kuwa haiko hivyo. Nawashukuru sana watu wa dini ya Kiislamu, huwa wana elimu kidogo juu ya habari ya majini na wanakuelewesha wazi kwamba si kwamba majini wote ni wabaya. Kuna majini wazuri na majini wabaya. Kuna majini walioasi na majini ambao wanamtii Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana katika audio yangu na video iliyopita nilielezea nikiwa namzungumzia dokta mmoja nimpendaye, Dr. Sure. Yule jamaa ni mshirikina. Dr. Sure ni mshirikina. Ninaposema ni mshirikina, najua ni shehe kabisa, ila ni mshirikina. Ninapozungumza ni mshirikina na maana gani? Sizungumzii kwa ubaya, kwa sababu mimi pia ni mshirikina. Ndio maana nina nguvu kama hii ambayo unaweza kaisikia naizungumzia. Na tunapozungumza ushirikina si kwa ubaya, ni ushiriki wa kina kwa kuzingatia mema ya kuishi. Maana nilimsikiliza akizungumza juu ya habari ya taarifa za majini, unaweza ukatumia jini, unaweza ukatumia viumbe. Nikasema yes, huyu anajielewa na anajua anachokifanya. Lakini wengine wanazunguka zunguka, wanapita huku, wanatokea huku, wanapita huku. Jamani, dini yako haiwezi kubadilisha mfumo wa utendaji kazi wa viumbe kwa kadiri ilivyo. Inaweza tu ikakuelewesha juu ya habari ya machache, juu ya habari ya utendaji kazi wa viumbe, lakini ukweli wa utendaji kazi wa viumbe utabaki pale pale. Na ndiyo maana anapozungumza ni wachache sana wanaomuelewa. Kwa nini? Kwa sababu wengine kuna vitaaluma vidogo wanavichukua kwenye kitabu kimoja, wanakaa na hivyo hivyo, lakini hawana utafiti. Yule ni mshirikina, yule anatenda kila siku, yule anakutana na watu wengi, yule anahudumia watu kwa kiwango kikubwa. Ndiyo maana ana siri, ndiyo maana anajua. Na nakumbuka hayo yote yalizungumzwa baada ya kuwa amefikia kwenye hatua ya pete. Hizi hapa pete, hizi hapa. Ndipo shida ilipoanzia. Alizungumzia pete na akaeleza kwamba unaweza ukatumia jini kwenye mafanikio yako, unaweza ukamtumia jini kwenye utafutaji wako. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa. Ndio maana nikaeleza wazi kwamba unapokuwa umeshafikia kwenye level fulani, ndipo unaweza ukafahamu siri ya viumbe, siri za viumbe. Sisi watu tunazo nguvu kubwa tu, tena nguvu iliyo rasmi katika kuishi. Nguvu hiyo imetumiwa na bibi na babu zetu kwa muda wa kutosha, lakini kwa bahati mbaya baadaye zilianza kuvurugwa, zikavurugwa, zikavurugwa, watu wakajikuta hata wanaambiana nguvu hizo ni dhambi. Unapozungumza nguvu hizo ni dhambi, inabidi ujiulize nini maana ya dhambi? Nini maana ya makosa? Hayo ni masomo ya siku zingine, lakini tu itokee kueleza wazi kwamba dhambi ni hatua ya kuhitimu makosa. Yaani unapokuwa sasa umefanya makosa, ndipo inaingia kwenye hatua ya dhambi. Lakini tunapozungumzia juu ya habari ya makosa, makosa ni kwa ya kwetu tu sisi viumbe kwa viumbe. Lakini unapoanza kukoseana sana sana sana, ndipo inamuhusisha muumba wetu, yani Mungu muumba wetu. Maana kama nilivyowaeleza, mimi ni kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni, lakini kiongozi wa kiroho katika misingi ya kijadi. Na ndiyo maana moja kati ya package au ya vitu ambavyo ninavyo, uganga umo, na hatua za kuzungumza na viumbe na hatua za kufahamu asili kwa kadiri ilivyo. Ikiwa jini ni kiumbe kama tulivyo viumbe sisi, malaika ni kiumbe kama tulivyo viumbe sisi, akikujulisha kile usichokitaka, kwa nini usikatae? Una mashaka gani? Amekwambia tunamhitaji mama yako, mwambie no, mimi siwezi kumtoa mama yangu. Kama unaweza kunisaidia nisaidie, kama hauwezi kunisaidia basi. Kwa sababu pia katika baadhi ya vitabu vya hadithi wamekuwa wakielezea mambo yanayofanana na hayo kwamba wakati mwingine jini anaweza kujifanya mwema kabisa, lakini katika kujifanya mwema baadaye akabadilika. Na akishabadilika, linaloendelea ni jambo gani? Linaloendelea maana yake atakudanganya. Wakati nikisoma hadithi niipendayo katika vitabu, moja ya hadithi za Kiislamu, nilipata hadithi ya mtume ya Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman alikuwa ana pete.
Alikuwa na pete. Pete yake ilikuwa na uwezo mkubwa sana. Pete yake ilikuwa na kubli kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na pete yake ina kahistoria kakubwa sana, pamoja na kwamba wengi wanahisi ilitoka mbinguni, lakini pete ile haikutoka mbinguni kwa sababu ni moja kati ya urithi aliyoupata kutoka kwa baba yake ambaye ni Mfalme Daudi. Pete ile ilikuwa ina uwezo mkubwa sana, na katika hatua za harakati za hadithi hiyo inaeleza wazi kwamba pete ile ilikuwa na utaratibu wa kutokwenda nayo chooni kwa masharti aliyokuwa amepewa na baba yake Mfalme Daudi. Akaambia, bana, hii pete usiende nayo chooni kwa sababu tayari ina hatua ya kutoka kwa Mungu muumba wetu. Kwa hiyo haitapendekezwa iende chooni kwa sababu chooni kuna viumbe si wazuri. Akakubali, lakini kwa bahati mbaya siku anataka kwenda chooni akaivua akampatia mke wake. Alipompatia mke wake, jini akajitokeza kwa umbo la Sulemani, akamwambia, mke wangu, nipe pete yangu nivae. Kweli mke wa Sulemani alivyomwangalia akaona wazi kabisa ni mme wake, akachukua ile pete akampatia. Yule jini akavaa. Alipoivaa, kila kitu katika himaya ile kikaanza kumtii. Kila akizungumza jambo linakuwa vile vile kama sifa alizokuwa nazo Sulemani, ila kwa sababu ya nini? Ya pete. Kila anachozungumza viumbe wanatii. Akizungumza na majini, majini wanatii. Akizungumza na viumbe watu, viumbe watu wanatii. Kwa sababu kumbuka, katika himaya hiyo Sulemani alikuwa amepata baraka ya kutiiwa na viumbe watu na viumbe pia hata wasio watu. Na katika hatua hiyo basi, baada ya Sulemani kutoka chooni akamfuata mke wake akasema, naomba pete yangu. Akasema, mke wangu, nimeshakupa pete yako. Mume wangu, nimeshakupa pete yako. Akasema, hapana, hujanipa. Sulemani alipojaribu pia kuzungumza na viumbe, haiwezekani tena kwa sababu ya pete. Alipojaribu kufanya hivi, haiwezekani tena. Baadaye kafika hatua akagundua, basi hapa nimeibiwa. Sulemani akaaibika, na katika hatua za aibu, nakumbuka yule jini kashaenda kwenye kiti cha mfalme Sulemani, amekaa kwenye kiti. Ni hadithi, sio ukweli. That is mythology, yani mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Baada ya kuwa ameketi na viumbe wanamtii, basi Sulemani akaaibika, akaona sasa hapa tutakachoendelea ni jambo gani? Akaamua kufanyaje? Kutafuta majukumu na kazi zingine za kula. Kumbuka Sulemani mwana wa Daudi, kwa maelezo ya hadithi hizo, ndiye alikuwa tajiri wa kwanza duniani na mwenye nyumba nzuri tena ya ajabu. Kwa maandiko ya kitabu cha Wakristo huwa wanazungumza hivyo, Biblia, kitabu cha kiroho cha Biblia ambacho kinatumika hata hivi leo cha Mfalme James, King James Version 1611, inaelezea hivyo kwamba Sulemani mwana wa Daudi alijenga nyumba nzuri tena ya ajabu ambayo kwa namna ya maandiko yalivyoandikwa hakuna ambaye ameshafikia nyumba hiyo. Lakini hayo yote akawa yameisha, akawa hana fedha mpaka ya kula, akaanza kufanya vibarua. Na moja kati ya vibarua vikubwa alivyovifanya Sulemani, alifanya vibarua vya kwenda kutengeneza samaki. Katika vibarua hivyo amehangaika, ametengeneza samaki, anapata riziki ya kula, anapata riziki ya kula. Baadaye akaja akapata ukuu wake, akaendelea na hatua za utawala. Baada ya kupata pete kutoka kwa yule jini, baada ya kushtukiwa kule kwenye mamlaka, yule jini akaitupa baharini akakimbia. Katika baraza kuna mmoja kati yao alimshtukia, na yule samaki alipomeza pete huko baharini, wakati amepewa na wale wanaovua samaki, niparulia alafu nitakupa nawe samaki wako. Alivyopewa samaki wake, baadaye akampasua, akakuta kuna pete yake alivyovaa, akaona viumbe wanamtii. Hiyo ni hatua za viumbe. Ninapozungumza hivyo nina maana gani? Kwa nini naelezea mpaka hadithi ambazo hazinihusu? Ninaelezea ili kuweza kuelewesha ni kwa nini inawezekana kukaa na viumbe na mkakubaliana. Kiumbe anaweza katokea akakwambia niko tayari kukusaidia kila kitu, lakini nahitaji uwe unafanya mapenzi ya jinsia moja. Hayo mambo yako. Kwa sababu kuna wengine wanaona mashoga, wanawaona tu, badala ya kuwasaidia na kuwaonea huruma. Wengine wako kwenye mfumo ambao hawawezi kujinasua. Ni kazi ya sisi viongozi wa kiroho, ni kazi ya viongozi wachungaji, ni kazi ya viongozi wa mashehe, ili wasaidiwe hao mashoga watoke kwenye hizo hatua, kwa sababu wakati mwingine wanabeba viumbe ambavyo viko juu ya uwezo wao wa kufikiri kawaida. Kwa hiyo kwa sababu za namna hiyo, hata kama ikitokea ukaambiwa maelekezo na masharti yoyote, jua aliyekwambia ni kiumbe mwenzako, unaweza kubisha. Usije ukakubali kwamba nikubali nipate afu nibishe. Hapana, kwa sababu utakapopata mali yoyote inayoambatana na viungo vya watu, awe ni kiungo albino, awe ni kiumbe cha kiungo cha mtoto mchanga, au kiungo cha baba yako au mama yako mzazi, au kafara ya mwanao kwa namna yoyote, hakika itakuletea madhara wewe na uzao wako kwa namna ya Next generation, yani familia yako, wale wote utakaowazaa wataishi katika laana hiyo mpaka watakapokuwa wamejitambua na kuondokana na hiyo laana. Ila kwa wewe laana itakuwa juu yako mpaka mwisho wa kuishi kwako. Na ndio maana hata sisi viongozi wa kimila tunashauri si vizuri kufanya nguvu ya aina yoyote inayoambatana na kafara zinazoambatana na watu. Katika kuishi, bibi na babu zetu wameishi na dawa nyingi zenye nguvu, ambazo moja kati ya dawa hizo zenye nguvu wametumia dawa za kuruka, kusafiri kwa kutumia viseke vilivyosokotwa kama tunavyozungumza ungo, bila kutumia vitu vyovyote vinavyohusiana na amali za watu kwa namna ya viungo vya watu. Lakini vivyo hivyo wametumia njia nyingi sana ya mambo mengi wakiwa na uwezo wa kupotea bila kutumia mambo hayo. Kwa nini? Ni nguvu iliyo rasmi katika kuishi ambayo unaweza ukai-access kwa kutumia mazingira yako, kwa dawa zilizopo ambazo zina nguvu kubwa na vizimba maalum vilivyoidhinishwa vinavyoweza kusaidia katika mambo hayo visivyohusiana na viungo vya watu. Hivyo ikiwa wewe ni mganga na ni mganga mdogo na waganga wakubwa unaowategemea, uwe makini, kwa sababu kama ni waganga waliojifungamanisha na nguvu ya majini au nguvu ya viumbe hao walio na tabia ya kuomba viungo vya watu, basi utajikuta na wewe automatic unaangukia huko, na hakika ya Mungu hayatakuacha salama. Kwa ni vizuri ujitahidi kadri ya jinsi inavyowezekana, tumia uweledi katika utendaji wako wa kazi, na ukishagundua yule mtaalamu wako au mganga wako amejifungamanisha na viumbe wabaya, maana huwa anapokea wagonjwa wengi na wengine pia hata wakiwa wametoka kwa waganga, na baadaye kabisa wananiambia mimi ninaogopa kujinasua kwa yule mganga, kwa sababu yule mganga pia ana roho mbaya, alitoka fulani na fulani walikufa. Huwa anatangaza kabisa kifo, na akikutangazia kifo hakika unakufa. Njoo tukusaidie, njoo tukuondoe kwenye hizo himaya, na tuko tayari kukusimamia katika uganga wako bila kujali ni uganga wa namna gani. Kama nilivyojitambulisha, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania, ambaye pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika, na zaidi ya hapo ni mteule katika Taasisi ya Wafikiriaji Duniani kama makamu mwenyekiti Taasisi ya Wafikiriaji Duniani. Na zaidi ya hapo tunahusika kuelewesha watu katika misingi ya kiroho, kama nilivyoelewesha wazi kwamba mimi pia ni kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi.
Urithi TV, thamani ya utamaduni.